Shukran sana Kawira kwa taarifa hiyo. Tukiachana nayo mtazamaji, ni kwamba zaidi ya wanawake 60 wanaoishi na ugonjwa wa Nasuri yaani fistula wanatarajiwa kunufaika na huduma za upasuaji wa bure na ushauri wa kimatibabu. Wakfu wa M-Pesa kushirikiana na shirika la Afrika la Flying Doctors ziliandaa kambi ya wiki moja katika hospitali ya kitaifa Kenyatta KNH ambapo wanawake 133 walifanyia uchunguzi. Alice Diana na mengi zaidi.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, zaidi ya wanawake milioni 2 wanaishi na ugonjwa wa fistula kote duniani. Inakadiriwa kuwa kuna visa vipya 3,000 vya fistula nchini kila mwaka na ni asilimia 7.5 pekee kati yao ambao wanaweza kupata huduma za matibabu. Hii ina maana kuwa zaidi ya wanawake 2700 wenye fistula wanashindwa kupata matibabu yanayohitajika kila mwaka. Wakfu wa M-Pesa kwa ushirikiano na shirika la Afrika la Flying Doctors wameshirikiana ili kutoa huduma za upasuaji wa bure na ushauri wa kimatibabu kwa zaidi ya wanawake 60 wanaoishi na ugonjwa huo humu nchini. M-Pesa na Flying Doctors waliandaa kambi ya matibabu ya wiki moja katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta KNH ambapo angalau wanawake 133 walifanyiwa uchunguzi. Kambi hiyo ya matibabu iligharimu kima cha shilingi milioni 5.1. Ushirikiano huo ulizinduliwa rasmi mwaka jana katika hospitali ya kaunti ya Webuye na umetoa matibabu ya fistula na upasuaji kwa zaidi ya wanawake 261 katika kaunti za Bungoma, Kilifi, Nyeri, Kajiado na Tharaka Nithi.
Fistula operation is normally done to women who suffer continence and pass urine in a way that they're not able to control. Now, this really is an embarrassing situation for a woman to be in. So the fistula operation camp is an effort to be able to correct that abnormality. And when that is corrected, it restores dignity to women.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Afrika la Flying Doctors Tanya Nduati, wamejitolea kurejesha hadhi ya wanawake na wasichana nchini kama sehemu ya juhudi zao za kumaliza fistula nchini ifikiapo mwaka 2030.
Our passion is really about changing lives and giving women a dignified life. We started working on the fistula intervention about 20 years ago, and our passion is making sure that women have access to medical services of which they cannot be able to afford. So we fundraise for these surgeries, and in this case we've been sponsored by the M-Pesa Foundation to be able to provide this support. And then now we come together with a hospital like Kenyatta National Hospital, who of course have the facilities and the doctors, and we're then able to transform lives. So a lot of these women don't actually know that they have fistula. We promote the camps through various media, on social media as well as mainstream media.
Upatikanaji wa huduma bora za dharura za uzazi kwa wakati na uwepo wa wataalamu wa afya waliopata mafunzo ya ujuzi wa ukunga wakati wa kujifungua inasemekana kuwa njia bora ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na vifo kama vile vya fistula. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Alice Diana.